Hali gani makao makuu ya jeshi kupitia kitengo cha dawati na jinsia na watoto wamefanya kampeni ambapo maadhimisho haya kiwilaya yamefanyika siku ya leo. Ungana nami kuanzia mwanzo ya interview mbalimbali ambazo wamezifanya wanafunzi, lakini pia kupitia na wataalam ambao wamewawezesha wanafunzi hawa ni namna gani ya kujikinga na tabia ambazo sio nzuri, ikiwemo majanga mbalimbali ya ukatili na kadhalika. Jina langu zuri ni Lydia Lazaro, afisa habari wilaya.
Kuna kampeni ambayo inaendelea sasa hivi kwamba tuwaambie kabla ya fanya nini? Kwa hiyo lengo la kampeni hii ni kuwaepusha na nia ovu. Umeelewa? Yaani mjitambue katika jamii. Mtambue mnafanya nini. Mmenielewa? Msijiingize katika tabia hatarishi. Katika tabia nini? Hatarishi. Mimba katika umri mdogo, mmenielewa? Zinasababisha kifo. Kuna mambo ya ukatili mnayoyapitia, ukatili wa vipigo, kukeketwa, kubakwa. Msikae kimya, mmenisikia? Ukatili unaweza kutokea popote na sehemu yoyote na kwa mtu yoyote. Hata wewe unaweza kumfanyia mtu ukatili. Kwa hiyo wewe ukifikwa na hilo tatizo usiogope kutoa nini? Taarifa. Hapa shuleni kuna dawati la jinsia na watoto, silipo? Ndio. Kwa hiyo mtoe taarifa kwa walimu, mtoe taarifa kituoni, mkiwa huko nyumbani mmepata tatizo toeni taarifa kwa wale polisi kata. Mmenisikia? Ndio. Usimfiche mtu aliyekufanyia ukatili. Umenielewa? Ndio. Hakuna laana itakayokupata wewe utakapokuwa unatetea haki yako. Mtu kakubaka eti baba anachukua ng'ombe kufunika ile kesi wakati wewe ndio umeharibikiwa maisha. Usikubali. Umenielewa? Ndio. Mjitunze, mjitunze, msiingie katika mahusiano ya ngono katika umri mdogo. Msiingie huko, subiri wakati sahihi ukifika utafanya. Wakati sahihi ukifika utafanya nini? Utafanya.
Sisi kama wanafunzi tutajilinda na kujitunza. Kwanza kama mwanafunzi unatakiwa ujue ndoto yako, yani ujue future yako wewe mwenyewe kama wewe. Ukijua ndoto yako utajilinda na kujiepusha na haya mambo yote, kama kujiingiza kwenye mapenzi katika umri mdogo na ndoa za utotoni. Kwa hiyo lazima uwe na malengo wewe kama wewe. Pia tunahitaji ulinzi kutoka kwa polisi na walimu wetu, watusaidie wenyewe kama wenyewe. Huduma zote tunazohitaji watupatie hivyo yani.
Kwa majina naitwa Catherine. Leo tumekusanyika sisi kidato cha kwanza na cha tano ili kukazia kauli mbiu yetu inayosema tuwaambie kabla hawajaharibika. Na hii kauli mbiu inahusiana na hasa hizi hali za ukatili wa kijinsia, ukatili kwa watoto, na tunapenda kukazia, mimi kama mwanafunzi napenda kuwakazia kwa wanafunzi wenzangu wajilinde, hasa shuleni. Kama sisi tulivyo shule za boarding au shule za bweni, tunapenda sana kufuata mkumbo au marafiki ambao sio wazuri. Na hiyo stage ya ambayo inafuata mkumbo ya watu ambao sio wazuri inaweza kupelekea kupata ushauri mbaya na kujiingiza katika matatizo. Na pale unapopata tatizo lazima tuwashirikishe walimu wetu na walimu wetu waweze kutusaidia.
Mjihadhari na vitendo vyote viovu ambavyo vinaweza vikakwamisha ndoto zenu, si ndio? Kufuata taratibu za shule, kuangalia ni nani rafiki wa kweli ambaye atakuongoza kukufikisha katika ndoto yako ya baadaye utakapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo cha msingi ili tunaloambiwa kwamba tuangalie kabla hatujaharibika. Kwa kweli sisi hatujaharibika, si ndio? Form 1 mmeharibika? Hapana. Form 5 mmeharibika? Hapana. Kwa hiyo jinsi mlivyo hamjaharibika, mbaki hivyo hivyo ili hatimaye mfikie malengo yenu. Asanteni.